Kikaango cha mahaba, cha mahaba.
Kikaango cha Mahaba. Mpenzi watazamaji wa QTV, leo tuko na ndugu zangu hapa, tunajaribu kuyazungumzia mahusiano. Mahusiano ni maisha, mahusiano ni sehemu ya asilimia karibia 90 na kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo tukizungumzia mahusiano tunazungumzia maisha, hasa kwenye swala zima la mahusiano ya kimapenzi, kuanzia uchumba mpaka ndani ya ndoa. Basi tunapozungumza tunaenda kabisa moja kwa moja kwa ajili ya kupata elimu tofauti tofauti ili kujua namna gani ambavyo unaweza kuzikabili changamoto zinazohusiana na mahusiano. Naam, basi usipoteze wakati na muda, utajifunza vitu vingi sana kuhusu mahusiano.
Yeme. Tupo na mlembo kabisa.
Wewe usiende kwa mganga wala usiende sijui kuwekewa mikono, sijui nifanya nini, labda kama umerogwa. Lakini ninachotaka nikwambie tu kwamba kuna vitu vingine vinahitaji akili, ufahamu, kwa sababu upendo peke yake hauwezi kutunza mahusiano.
Akili QT kabisa.
Kwa sababu kuna watu wanaachana na bado wanapendana, kwa sababu knowledge ikikosekana kwenye mahusiano hauwezi kudumu katika mahusiano.
Sure.
Naam, mimi unayeniona hapa naitwa Alexander Mgeta maarufu kama Ngosha, nikiwa na wenzangu hapa watajitambulisha kama ifuatavyo.
R.
Mi kwa majina yangu naitwa Clara Shukuru.
Clara Shukuru.
Yeah, tutakuwa pamoja katika kipindi chetu cha mahusiano.
Ah, okay. Yeah, okay. Upande wa kulia Kinunda Junior, mtu wako makini kabisa. Leo tupo na Clara na hii ni QTV. Tupo na Clara hapa. Clara, hebu tuambie bana, mambo vipi?
Yes. Poa.
Umependeza kuanzia juu mpaka chini.
Shukrani.
Tupe siri. Tupe siri basi
Siri? Mna siri.
ya kupendeza namna hiyo.
Mna siri, kujipenda.
Kuna jamaa anakutunza ni?
Ah, amna.
Kawai jimbo.
Amna. Kujipenda tu.
Hebu tuambie Clara, wewe ni nani? Clara, wewe ni nani? Tunajua wengi tunahitaji kukufahamu Clara. Wewe ni nani Clara?
Okay. Mimi ni kama umetambulisha, naitwa Clara. Ni msichana naipambana, najipambania, nina harakati zangu nafanya, ni mwigizaji.
We. Wow.
Yes, pia nafanya modeling. Kwa hiyo bado najitafuta.
Bana mtazamaji, huyu ni Clara. Leo bwana anaenda kufunguka mambo mengi sana hususani kwenye swala nzima la mahusiano. Clara, hebu tuambie bwana, mahusiano yako ya sasa yakoje? Tufungukie wadau.
Mahusiano yako vizuri?
Yako vizuri? Hebu yasemee kidogo kwanza, wapenzi watazamaji wasikie. Yasemee kidogo mahusiano yako kwa sasa, au yanapumulia upepo?
Amna, tuko vizuri, tunaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Una muda gani mpaka sasa hivi tangu umeanza mahusiano?
Nina kama miezi 4.
Miezi 4.
Yes.
Clara.
Yeah, bado mapya.
Huyu ndio wa kwanza au kuna wengine ambao ulisha break up? Ulisha break up now?
Amna, sio wa kwanza. Yes, sio wa kwanza.
Kwa wameshapita wangapi mpaka sasa?
Ah, siwezi kusema ila.
Clara.
Yeah, siwezi kusema.
Okay, Clara.
Yes.
Siku ya kwanza kuiona period, yani kuingia kwenye mwezi, ilikutokea wapi na ulikuwa na nani na ulikuwa na elimu yoyote kuhusiana na hilo tukio?
Yes.
Msogezee mic.
Yes.
Sogea basi kidogo hapo. Tuvimbe.
Yes, elimu nilikuwa nayo. Nakumbuka first day ndo nimepata period. Nilikuwa niko primary, niko darasa la 6.
Yes.
Ilikuwa ni Jumapili, nimetoka kanisani, on my way narudi nyumbani, nikajisikia tofauti tu, tumbo linaniuma like nimeloa.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nafika nyumbani najiangalia ndo naona hey, nilishangaa, niliogopa kidogo japokuwa tayari nilikuwa nina knowledge kwamba hiki ni nini.
Alikufundisha nani hiyo knowledge?
Shule tuko tunafundishwa.
Nyumbani haukuwahi kuambiwa?
Nyumbani hapana. Hatukuwahi kuzungumzia hicho kitu nyumbani na familia.
Na mtu wa kwanza kumwambia ilikuwa ni nani?
Alikuwa mamangu mdogo.
Ulikuwa na ujasiri wa kumwambia au ulikuwa hauna ujasiri, na alikwambia nini?
Jasiri kwanza, kwa mara ya kwanza niliogopa kwa sababu nimekaa mpaka jioni. Yaani najiangalia, nabadilisha tu nguo ya ndani, naenda navua, inaloa, naenda navua. Yeye mwenyewe ananiuliza kwani una shida gani? Nikamwambia hivi, nikamuonyesha, akaniambia basi umeshakuwa mtu mzima.
Hukulia?
Hapana, sikulia.
Kabisa. Okay.
Okay.
Na siku ya kwanza kudu ilikuwaje?
Kudu nini?
Mara ya kwanza kufanya mapenzi ulifanya ukiwa na umri gani?
Nilikuwa nakumbuka nilikuwa na miaka 18.
18.
Ulikuwa na miaka 18.
Yes.
Ambapo sasa hivi kiuhalisia una umri gani kwa sasa?
Na miaka sasa hivi na miaka 22.
22, 18. Kwa hiyo ina maana umeanza mahusiano miaka miwili iliyopita, si ndio?
Miaka 2, yes.
Miaka miwili iliyopita.
Not miwili, minne.
Mingapi? 4. Ah, okay.
Ulifanya naye mapenzi mara ya kwanza, alikutongoza, ulimpenda wewe, alikupenda yeye, alikulazimisha, alikushawishi, au na wewe ulitamani, ulikuwa unasikia story, ilikuwaje mpaka ukaruhusu?
Ah, hey, say.
Funguka, tuambie.
Kwake sijui kama alikuwa ananipenda sana, lakini nachokumbuka nilikuwa nampenda and it was mwanaume wangu wa kwanza kukutana naye. Alafu nilikuwa mdogo, kwanza nimemaliza tu shule. Nilikuwa natamani of course nione, maana unakuta story watu wanahadisia iko hivi iko hivi. Nikasema natamani.
Watoto wenzio wanahadisia, wana experience.
Ano, unasikia tu dada zangu wakiwa wanaongea.
Kwa hiyo dada zako wanapiga story na unasikia?
Yes, unajua mnaishi kwa hiyo anaongea tu anaona.
Okay. Wanakuinspire.
Wanakuambia pale kuna mambo mazuri, madini.
Ah, nakwambia walikuwa wananiambia tu usije ukafanya hivi bado uko shule nini. Yes. Kwa hiyo nilikuwa naona
Vile walivyokuwa nakwambia usifanye ndio ulikuwa unatamani. Kwani kuna nini?
yeah, nilikuwa ananiambia nisifanye, yani kuna nini?
Okay.
Mbona
Na jamaa mlikutana mara ngapi mpaka mkaja mkaachana?
ah, I say sikumbuki, siwezi kujua, siwezi sikumbuki.
Yaani ni mara nyingi sana alirudia.
Siwezi kusema ni mara nyingi but
Namba haikumbukwi, ni mara nyingi. Okay. Utofauti wake yule na mtu wa pili ulikuwa ni nini?
Twende. Tuambie.
utofauti kiaje? Utofauti upi? Utofauti
Kwenye kila kitu.
Kwenye radha, twende moja kwa moja kwenye radha. Utamu.
ah, jamani, jamani.
Tunazungumzia radha, utamu. Ehe.
Hapo sina cha kusema, labda kwenye utofauti wa vitu vingine.
Kama.
Vipi hivi?
Wa mara kwanza alikuwa kidogo ni mtu sijui nikwambie, kwa sababu nakumbuka nilikutana naye yeye alikuwa anasoma, alikuwa yuko chuo by the time mimi nimemaliza form 4. Mtu tu yuko busy na mambo yake, unajua mtu yuko chuo afu mimi ndo nimemaliza form 4, so alikuwa na watu wake wengine. Ile kuja kukutana naye mara ya pili, yeah, alikuwepo tu, ni mtu tu ambaye tayari anafanya zake kazi. Yeah, alijitahidi kuonyesha kama alikuwa ananipenda kweli.
Alikuwa na umri gani huyu?
Okay.
Yeye alikuwa na umri gani? Huyo wa kwanza ambao ulianza naye, wa kwanza ambao ulianza naye mahusiano. Yeye alikuwa na umri gani?
Hey, Mungu wangu siwezi kukumbuka.
Uweze kukumbuka.
Sikumbuki.
Okay. Na ulishawahi kufanya mapenzi na mzee?
Hapana, sijawahi.
Kwa nini?
Sijawahi. Kwa nini mzee? Hapana, sijawahi.
Aliyekuzidi umri miaka 20, 10,
20 hapana, 10 sijakutana. Mara nyingi nakutana tu na yes, vijana wenzangu.
level yako. Yeah, okay.
Okay. Nadhani mtaani unapata story nyingi sana kuhusiana na watu wazima wazee ambavyo wanakea.
Yes.
Wewe utamani kutunzwa, kupata macho matatu, kununuliwa vitu mahitaji muhimu, nguo na nini, kuhang nini ile, kuwa na hela. Hujawahi kutamani hivyo?
Ah, kutamani natamani. Kwa nini nisitamani? Kama
Ila tu hujafanikiwa kumpata.
siwezi kusema sijafanikiwa kumpata au ni nini.
Upo kwenye mchakato.
Hapana, sipo kwenye mchakato. Unajua vitu vizuri vinakuja tu vyenyewe. So siwezi kusema lazima nitafute.
Kwa hiyo kumbe hawajaja. Okay, anasema kwamba hawajaja. Kwa hiyo au
Ah. Asina maana hiyo, nakutana nao lakini unakuta interest tu ya kwangu mimi mwenyewe.
Zipi hizo interest?
Ah, sasa macho matatu, mtu anipe macho matatu afu mimi nitampa nini akinipa macho matatu?
okay.
Okay, sawa. Hebu labda kwenye mahusiano yako ni
Kwa hiyo hujui cha kumpa. Atakwambia.
Ah, hapana. Yaani hicho ndo ambacho kinanifanya nitulie tu.
Kwa hiyo hao wengine wanakupa nini?
Wapo wangapi?
Mmoja.
Ah. Kwa wengine umewaacha?
Wengine wakina nani?
Hmm?
Wengine wapi? Mimi naye mmoja.
Tuanze yule wa mwanzo kwa sababu tunaambiwa ex nani haachwi hata siku moja.
Okay.
Ah, hakuna.
Mpenzi wa zamani haachwi.
Anaachwa, kwani asiachwe? Anaachwa.
Ipo siku tu lazima mtapasha kiparo.
Ah, hakuna.
Hajawahi kukutafuta ili angalau kidogo mjaribu kukumbushia.
Yaani hata siku moja.
Ulishawahi kutoa mimba mara ngapi?
Sijawahi kutoa mimba kwa sababu sijawahi kupata mimba.
Ah.
Yes.
Hongera bana, unaonekana unazingatia sana.
Yeah.
Nani alikufundisha mfumo wa kalenda?
Nijifunza tangu nilivyotoka shuleni, mwenyewe nafuatilia kwenye mtandao.
Kwa nini unafuatilia?
Nijue kwa sababu ni kitu cha lazima.
Kwa sababu unafanya sana.
Hapana.
Utafuatilia kitu ambacho tahadhari ya nini sasa wakati?
Hapana, lazima nifuatilie. Tahadhari lazima iwepo, lazima niwe makini.
Kwa sababu mara nyingi upo kwenye michezo, kwa hiyo lazima uchukue tahadhari.
Hapana, sio mara nyingi ipo kwenye michezo, lazima mtu ujue.
Hata ukisema hamna kitu kibaya, wewe ni mtu mzima.
Clara pia lazima utuambie mara mwisho kutumia kinga ilikuwa ni lini? Mara mwisho kutumia kinga ilikuwa ni lini?
Mara mwisho kutumia kinga. Last week.
Wala sio kwa mwingine au huyo ambao uko naye sasa.
Yes. Huyu niliye naye.
Kwa nini mlitumia kinga? Kwa nini ulitumia kinga?
Tulikubaliana tutumie kinga.
Kwa sababu gani?
Mimba, sitaki kupata mimba saa hizi. Kwa ndo makubaliano.
Ah, okay. Clara, wewe unaogopa mimba tu. Sawa. Nilikuwa nataka kufahamu kwenye mahusiano yako ulishafumaniwa mara ngapi?
Kufumaniwa? Hapana. Sijawahi kufumaniwa.
Huja kufumaniwa.
Sijawahi.
Kufumania
Pia sijawahi kufumania.
hata kwenye message?
Kwani kwenye message nako ni kufumania?
Yes.
Ah, kama
Kwa sababu kuna mtu kaingilia.
kwenye message, yes, nishawahi kufumania.
Ulichukua hatua gani?
Nilipotezea tu.
Kwa nini?
Like sikutaka kujua vya zaidi, ambacho nilikutana nacho kilikuwa tayari kinatosha. So
Message ilikuwa inasemaje?
message tu za mapenzi.
Hebu isome. Naamini
Tuambie.
Nisome.
unaikumbuka.
Nitaikumbukaje hiyo SMS jamani, kwa kichwa changu kina vitu vingi nikahifadhi SMS.
Lazima uikumbuke kwa sababu tunaamini kabisa
Message ya mapenzi hi, ilikuwa sio ni hi baby. It was like msichana anamtafuta mwanaume.
kama alikosea. Ulijuaje kama ni
Si nimeona message imeingia hi baby, mtu mpaka kuita hi baby, mtu amekosea.
kuna message sasa hivi ninakosea.
Ah.
Kwa hiyo una uhakika kabisa wana mahusiano ya kimapenzi mtu wako na yule aliyetuma message ya hi baby. Is it?
Yeah, walikuwa na mahusiano.
Una uhakika gani kama wameachana?
Siwezi kujua kwa sababu sikufuatilia.
Kwa hiyo wanaendelea kwa sababu hufuatilii.
Sijui labda wanaendelea labda wameachana.
Ni nini ambacho kinakusababisha wewe usifuatilie?
Sijataka kujua vya zaidi kwa sababu nazijali zaidi hisia zangu. Na najali mtu niliye naye ananipenda vipi. Kwa hiyo siwezi nikaanza kudii kwenye simu nifuatilie, kupoteza amani. So nikaamua tu kupotezea, maisha mengine yaendelee.
Aha. Kwa hiyo ulichokifanya wewe unajua kabisa mtu wako ana date. Kwa hiyo na watu wengine. Kwa hiyo ulichokifanya wewe ni sio mfuatiliaji, ila unafahamu kwamba anakucheat.
Yeah, najua.
Hongera sana. Nani alikupa huo ujasiri wa kupotezea?
Hamna, sema tu najifunza kutokana na watu unaoishi nao karibu, experience za watu, ukuta mtu anaelezea hivi na hivi na hivi. Sasa ushakuta SMS kwenye simu, bado unaendelea kufuatilia, unazidi kuumia, umwachane na mtu kwa sababu umekuta SMS afu mnapendana, ili iweje?
Okay. Na ikitokea umemfumania live, nini utafanya?
Siwezi kusema kwa sababu siwezi kusema maana matukio ya kufumania, siwezi kumsema, sitaki kuwa mwongo. Naweza nikasema sitafanya kitu afu nikafanya vurugu au sitaachana naye lakini nikaachana naye, so siwezi kutabiri.
Unapenda nini kwenye mapenzi?
Napenda caring.
Caring.
Kwa nini wanawake mnapenda care?
Yes. Sidhani kama ni mwanamke tu, hata wanaume wanapenda care.
Wewe kumkea, kwani kukea ni kufanyaje? Yaani ili ujue mtu anakukea, anatakiwa afanyeje?
Anakukea. Anatakiwa kufanya nini?
Watu wanaangalia huko wanataka wajue.
Anatakiwa kufanya nini ili uone kwamba mtu anakukea kweli kweli? Ni nini ambacho unatakiwa ukione kutoka kwake?
Kwa mimi ninavyojua kwa mimi, Mtu ili nione huyu mtu ananikea ni akiwa anajitahidi kunipa muda wake, hata kama unakuta mtu yuko busy, lakini anajitahidi kutenga hata muda wake kunitafuta, kunijulia hali.
Yes. Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Yes.
Kwa message au kukuona live?
Kuniona pia hata kwa message, kwa sababu kuna watu unakuta mtu analalamika atafutwe na mpenzi wake hata siku mbili wiki, lakini kama una mtu ambaye anakutafuta, anajitahidi kukutafuta hata mara moja kwa siku, mara mbili, it means ana care.
Boyfriend. Oh, boyfriend wako ana ghetto?
Sio ana ghetto, ana nyumba,
Ah, ameshajenga.
sio kujenga.
Aulisi.
Maana ghetto si chumba kimoja au ni nini?
Chumba kimoja of course.
Ah, okay.
Mimi ndo ninavyojua, yes.
Yeye ana nini? Ana chumba na sebule au apartment?
Ashajenga.
Hajajua tu ana nyumba.
Ah.
Ashajenga unaambiwa maeneo gani? Goba, Mbezi Beach au ni wapi?
Hajajenga bado.
Hajajenga. Ila kapanga nyumba nzima sasa hivi.
Okay.
Utamia lini sasa hapo?
Oh.
Siwezi kuhamia kwa
Kwa sasa hivi uko kwa wazazi?
Yes, naishi nyumbani.
Kwa wiki unaenda mara ngapi kwake?
Nategemea itakapita hata wiki hatujaonana. It depends.
Mm. Mm. Changamoto gani ambazo unazipitia sana kwenye umri wako ulionao sasa hivi? Changamoto zipi ambazo unazipitia zaidi?
Changamoto ni nyingi.
Mhm.
Changamoto ni kwenye mahusiano, maisha tu
Tunazungumzia mahusiano, ndio?
kwenye mahusiano.
Aha.
Unakuta trust issues, unakuwa na mtu uaminifu unakuwa ni kama rahisi.
Trust issues.
Yaani anakuwa yuko na yeye anakupenda sana lakini anakuamini kidogo.
Kwa siku wanaofunguka kwako kuhusu kukupenda ni wangapi? Vijana ambao wanafunguka kwa siku ya.
Kwa siku hapana.
Aha.
So anaweza kapita hata siku ngapi, hata wiki mtu, kwani kupendwa nipendwe mimi tu jamani.
Mm.
Nawachana wenzio.
Kwa sababu ni mrembo wewe, lazima afunguke kweli kweli.
Utapendwa na wengine.
Okay, mna mahusiano ya muda gani wewe na mwenzio mpaka sasa?
Tuna miezi 4.
Miezi 4. Oh, bado ni mahusiano mapya. Ameanza mwaka mpya eh?
Yes. Yes, tumeanza mwaka mpya.
Na hamna mpango wa kuachana kabisa.
Mlianza mwaka mpya mwakani?
Sitaki hapo, siwezi kusema.
Yako serious?
Okay.
Niko serious.
Umepimaje kama yako serious bana? Au utaki wengine nao wachukue?
Sinaona mwelekeo.
Eh?
Naona tunaelekea vizuri.
Mwelekeo.
Yes.
Ah, okay.
Naam, wapenzi watazamaji wa QTV, tuko na Clara hapa katika kipindi chetu cha Kikaangoni kwenye swala zima la mahusiano ya kimapenzi. Clara nadhani tumemsikiliza kwa vizuri kabisa. Yeye ana mahusiano ya miezi 4 mpaka sasa na yako serious.
Na yako serious kweli kweli.
Clara, wewe ni mwaminifu?
Yes, mimi ni mwaminifu.
Boyfriend wako anaitwa nani?
Mseme tumtwangie simu. Mtaje basi. Boyfriend wako anaitwa?
Kwa nini jina lake lakini?
Anaitwa nani boyfriend?
Ah, si kwani
Siwezi kumtaja.
Ah,
kuna mwingine atajisikia vibaya.
Hakuna mwingine siwezi kumtaja. Siwezi kumtaja jina.
upo live. Upo live, tuambie anaitwa nani?
Ngoja nikwambie.
Yes.
Ni boyfriend wako. Hata ukimtaja jina, kina let's say kina John wako wengi.
Wewe mseme tu.
Yaani hapo siwezi kusema.
Taja herufi basi, inaanzia na nani? Na nini? Herufi gani ambayo inaanza?
J.
J, malizia basi. Sasa si umeshaanza, kama ni J uko live.
Hapana.
Kwani kwa hiyo wanaoanzia na J ni wangapi ulionao?
J J. Je, umetajwa huko?
Sina, ni mmoja.
Kwa nini umtaji?
Basi tu yani.
Ni Joseph?
Hapana.
Johnny?
Okay. Wewe umesema ni mwaminifu lakini umeshindwa kumtaja. Ulishawahi kumposti mara ngapi boyfriend wako?
Sijawahi kumpost.
Kwa nini?
Humpendi.
Kumpenda mtu kumpost?
Humpendi.
Hapana, hamna kitu kama hicho.
Sasa ndio mahaba.
Hakuna.
Eh?
Kwa nini humposti?
Na hata akikupost na sio anakupenda. Nimeamua tu hivyo, sitaki kumpost.
Sababu zipo.
Yes, sitaki kumexpose tu kwa watu.
Ni unapenda nini kwake? Yaani ukimwona hivi wewe unavutiwa na nini?
Muonekano wake tunaupenda.
Sasa taja sehemu fulani hivi waga, wow.
Engo fulani yuko vizuri sana. Tuambie wapi hapo?
Napenda tu ana macho mazuri.
Kuvaa. Macho mazuri JJ.
Anavaa vizuri, ana kifua kizuri.
Unaambiwa una macho mazuri ndio? Eh.
Anapiga chuma.
Hapana.
Kwa hiyo ambao hatuna vifua na tumotivate sasa tuanze majim.
Kwa hiyo Bwana J ni macho na kifua.
Huenda tuka kifua.
Yeah.
Kwa hiyo Bwana J, umesikia mambo ya macho hayo na kifua. Jitahidi sana uvitunze hivyo vitu kwa sababu ndivyo vitu vilivyomshikilia Clara.
Tunatamani tukuone wewe na jicho lako. Mm.
Tunaomba tutajie namba yake ya simu tumpigie.
Siwezi. Siwezi.
Kwa nini?
Mumpigie mfanyeje? Siwezi.
Clara, swali la kizushi, mara mwisho umegombana na lini? Umegombana lini na Jay? Mara ya mwisho umegombana lini na Jay?
Tumegombana juma ngapi ilikuwa? Jumatatu.
Kisa nini?
Simu tu.
Ilifanyaje?
Nani alianza kukagua simu?
Message.
Ni yeye.
Alikuwa anakagua simu yako?
Yes.
Okay. Sasa kwa nini mgombane wakati wewe ni mwaminifu?
Akakuta baby.
Sijajua kwa nini alitaka tugombane, maana ni yeye.
Alikuta message gani ikasababisha mgombane?
Sijajua kwa sababu katika aliniomba tu simu, naomba nimpigie rafiki yangu. Akampa simu, akapiga, alipokelewa, akabaki nayo. Kwa katika kuangalia angalia simu, sasa sijui alikutana, sijajua mpaka alikutana na kitu gani cha ajabu, lakini mpaka leo naona kuna utofauti, yani kama ni ugomvi. Hatuko sawa.
Kwa hiyo liko mwishoni.
Eh?
Kweli una haki za kutokumtaja. Kwa sababu unaweza ukamtaja alafu akaondoka. Na akiondoka inabidi utafute Jay mwingine. Watu hawatakuelewa huyo Jay vipi? Na unatupa ruhusa ya sisi kuja kufanya hapa kipindi na Jay ili tujue naye anapenda nini kwako.
Tuone na macho pia Jay.
Yes.
Tuone na kifua cha Jay.
So utakuja naye?
Yeah.
Sisi tunataka tulirudishe penzi lianze kama zamani.
Sasa
Hatujaachana jamani.
Hamjaachana tunajua, ila kuna namna fulani sasa hivi hata message anachelewa kutuma.
Eh.
Hakuamini fulani hivi eh?
I guess somehow.
hakuamini.
Ya, iko hivyo, wanawake wazuri wengi hawaaminiki, huwa wanaonekana sio waaminifu. Na hili ni tatizo la kama binti wote wazuri. Yaani mwanamke, kwa sababu wewe ni mzuri.
Hivi ni kwa nini?
Kwa hiyo mwanamke akishakuwa mzuri, mwanaume huwa hana imani, huwa anahisi kwamba watu wengi wanamsemesha. Kwa hiyo wanaomzidi yeye kwa namna moja ama nyingine.
Jiamini.
Kwa hiyo lazima ajihami. Kwa hiyo mara nyingi sana wanawake wazuri mara nyingi huwa wako single na huwa wanaachwa sana kwa mititi na ugomvi. Ndio maana wanawake wazuri wengi katika utafiti wa hapa na pale wanaonekana wanatembea na wazee.
Ni ya kweli ya Clara. Ingawaje umekataa kutufungukia.
Kidogo wazee wivu unakuwa umepungua, umeshuka.
Umepungua.
Yeah.
Alafu pia wana sponsor sana.
Eti
Binti wengi wanapenda kusponsor.
nyumbani wanamfahamu?
Nyumbani hapana.
Hakuna hata ndugu yako anamfahamu? Kumbe mahusiano yenu hayako serious.
Amemficha. Je, umefichwa?
Okay, tupo na Clara hapa. Tumepata vitu vingi sana kutoka kwa Clara kuhusiana na mahusiano yake. Na hivi Clara, tukiachilia mbali na Jay, hela gani ulishawahi kupewa na mwanaume kubwa kuliko, yani kuna mwamba anayeshawahi kukupa hela yani nyingi kuliko watu wote ambao washakuwa na mahusiano na wewe? Ilikuwa ni kiasi gani na ilikuwa ni kwa nini na ulikuwa na shida gani?
Mungu wangu. Da. Nimesha yes, kupewa hela nyingi. Mtu tu nakumbuka mtu ambaye alikuwa
Anakuhitaji, yani anafuatilia yani.
ananihitaji, yes. Kwa hiyo ili kuniimpress.
Akakutia pale laki ngapi?
Akakutumia mlungula. Kwa lugha za mtaani tunaita mlungula.
Shilingi ngapi ilikuwa?
Nakumbuka hiyo siku haikuwa hela nyingi sana, lakini nilishangaa kutokana na hatukuwahi.
Kama
Alinitumia laki, ilikuwa 300,000. Alinitumia, ni mtu ambaye sio boyfriend wangu. Ilikuwa tu ananihitaji ili kuniimpress nini.
kwa kumwangalia hivi alikuwa kama na umri gani kwa kuhisi?
Niko kwenye miaka ile 30 na yes, ni mtu ambaye tayari alishajitengenezea maisha yake tayari kwamba anajiweza.
30 na.
Okay. Sasa ile hela ulimwambia, ulimshukuru?
Yes, nimshukuru.
Na baada ya kutumia ile hela alikuita mkaonania wapi, yani kwa mazungumzo labda?
Kuonania. Tulitoka tu tukaenda sehemu tuka restaurant tukapata chakula basi.
Ilikuwa ni mida ya dinner.
No, ilikuwa lunch.
Ilikuwa lunch mida ya jioni hivi saa 11, saa 12,
Ilikuwa mchana.
saa 6,
No, saa 8.
saa 8. Mitaa gani hiyo ilikuwa? Kinondoni, Sinza, Posta.
Jamani hadi mitaa.
Si unajua kuna namna yani, unajua kuna mtu anavyokuwa anapeleka.
Na utuambie ulikula nini?
Anapeleka nini tuseme barua ya kuomba kazi. Kuna sehemu akikupeleka kidogo anajiona wow.
Mm.
Kuna watu wanataka wajue kwamba mwenzetu ulipelekwa. Unajua wewe ni mzuri, lazima upelekwe somewhere hivi. Ni kwa mitaa gani?
Tulikuwa tumeenda mitaa ya Masaki.
Wow, Masaki. Na mlirudi saa ngapi?
Turudi jioni.
Jioni. Si unajua lazima mpige story na nini na nini.
Yes, jioni. Nirudi jioni.
Yeye mwenyewe ndo alikudrop mpaka nyumbani au alikurequestia?
Alinidrop mpaka nyumbani.
Alikuwa anatumia gari gani?
Come on.
Lazima uangalie gari. Si unajua mtu ile 300,000.
Eh, ndio.
Lazima uangalie gari gani anatumia. Ilikuwa ni gari gani?
Mercedes, Range,
Ah, no, sorry.
BMW
Hapana.
Ngoja ataje mwenyewe.
ni ipi sasa?
Harrier.
Harrier.
Hali ya nyeusi hivi au white.
Aha. New model.
Ulikaa siti ya mbele. Wakati umekaa siti ya mbele, kwenye kichwa chako ulikuwa unafikiria nini? Sasa unajua zile, alafu unajua ile inakuwa luxury fulani hivi.
Yeah, nilikuwa tu nijisikie tu vizuri, of course.
Mhm.
Wow, kwamba da, mimi mwenyewe mtu, watu wana mahalia yao, alafu wanashoboka. Wanatumia mara 300, alafu wananipeleka mpaka nyumbani. Unajua kuna ile wow, yani maisha ya mtandaoni yamekufikia live.
Hatari.
Ah, yeah, of course ilikuwa ni nijisikie tu vizuri, unajua mtu kwenye gari yake.
Hadi ulienjoy kiukweli. Na hiyo ndo mwanamke anapenda care.
Eh, nilienjoy.
Alikukea. Na hiyo ndo care, si ndio hivyo tumesema?
Yeah.
Na ndio watu ambao wanawake wanawataka. Si ndio?
Mm.
Ah, yes.
Kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anataka mwanaume ambaye amkei. Na ule jamaa alikukea kiasi kwamba hata wewe ulisema yes, this is a man.
Mm.
Ulimsimia rafiki yako yupi wa kwanza, yani ambaye unamkubali kwamba wewe nimekutana na mwamba, wewe hatari? Alikuwa nani?
Ah, rafiki yangu anaitwa Maria.
Ndio ulimsimulia.
Yes.
Maria alikushauri nini? Be honest.
Ah, aliniambia nidili naye.
Na wewe ukadili naye. Uliagaje sasa kwa boyfriend wako?
Na mimi nachoamini kwanza, mwanamke huwa anamwamini mwanamke mwenzie. Na mpaka wewe kumwambia maana yake ni rafiki yako ambaye unamtrust na unamwamini na unaamini hawezi kukushauri kitu kibaya, sio?
Mm.
Yeah. Na ulidili na yule jamaa kwa muda gani kabla hujaanzisha mahusiano mengine?
Ah, actually mimi na yeye hatukukaa kwenye mahusiano.
Mm.
Ilikuwa tu ni yani ilikuwa tu ni dates zile
Za kawaida.
Kama za siku ngapi?
toka kama mara, yes, wiki,
Wiki
Mhm.
mbili hivi.
lakini tu nilikuwa siko interested naye.
Kwa sababu alikuwa na mambo mengi. Yaani yeye achukua akikupa tu hivi hela alafu kama anakupotezea hivi.
Yeah, ni basi, yes. Kwa hiyo alafu nikimwangalia ni mtu mzima sana, yani anakutreat ile,
Yaani
Mm.
ah, nikashindwa.
Kiutu uzima, kiutu uzima.
yani akupi yale usije ya kujisnap yale baby you go home, amjisnap, yani mambo fulani ya kidikteta hivi.
Ah, hamna. Ah, hamna. Ah, so yeye hananili, lakini kuna mtu tu ukikaa naye huwezi ukajisnap, ukaanza tu kujisnap.
Yani iko serious.
Yeah, yani the way tu so yuko serious sana, lakini tu mtu jinsi alivyo huwezi.
Kama mwalimu kidogo anakuhusia, unajua vijana.
Ah,
Sasa Clara, naomba nikuulize, mahusiano gani ya mtu maarufu ambaye unamfahamu labda ungetamani na wewe yawe kama ya kwake?
hapana.
Mahusiano ya mtu yeyote maarufu ambaye unamfahamu na wewe unatamani ungekuwa kama ya kwake.
Sijawahi kutamani kuwa na mahusiano ya watu wengine, lakini tu kuna mahusiano ya watu ambao huwa nayapenda, yananivutia tu.
Mm. Mhm.
Okay, mimi nataka nirudi kwa huyu jamaa. Huyu jamaa unahisi angefanya nini mngedumu?
Angefanya nini tungedumu? Sijui kwa sababu sijui kwa sababu
Sasa si una vitu vyako.
sikuwahi kumwazia,
Kama hivyo anavyovifanya huyu jamaa wa sasa hivi.
Ana accommodate.
sikuwahi kumwaziaga mbali mpaka kuja kudumu, hapana.
Mm.
Yes, kwa hiyo hata pia nayo ndio ilikuwa ni kitu ambacho kafanya tu nikaage tu mbali naye.
Kwa hiyo aliishaishaje sasa mpaka kaja kupotezana kabisa, ni kwamba kuna no communication again? Iliishaishaje hiyo?
Ah, nilimpotezea tu.
Hakuendelea kukutafuta
Alinitafuta lakini
na iko kipindi ambacho
Huwa yeye alikuwa anakutafuta tu siku ambayo yeye ana hamu.
hatukuwahi hata kukutana kimwili.
Tena kiroho.
Hatukuwa, yani ilikuwa ni yeye mara nyingi akihitaji tu kuniona. Of course alikuwa ananitaka lakini sikuwahi kumpenda.
Mhm.
Wakati wamekuambia wanakupima na HIV, vipi mapigo ya moyo yalikuwaje?
Ah, yani of course nilikuwa naogopa kwa sababu nilikuwa najua yani sisi
Kwa nini unaogopa wakati unasema kwa unatumia kinga?
Kuna mara moja moja, si unajua?
Sijui kwa nini unakuwaga mtu unakuwa tuna
Miezi 4 utumie kinga, mna maboksi mle ndani.
Hapana, sio miezi 4, huwa inatokea emergency tunatumia kinga, not kwamba
Kuna namna. Yani kinga ni emergency, okay? Na si kwa emergency kwa sababu ya tarehe zako zile.
yes.
Hivi kuna utofauti wa kutumia kinga na kutokutumia kinga? Hebu tuambie Clara, wewe kidogo unaonekana ni mzoefu bana, hebu tuambie na sisi tupa, eh?
Sijawahi kufuatilia tofauti kubwa sana. Mungu wangu. Mimi sionagi tofauti mkubwa. Yaani sionagi tofauti.
Eti mimi naomba nikuulize swali ili nadhani itakuwa kama sio la mwisho. Kuna hii story watu wanasema kwamba mwanamke si kufika kileleni na nini imeshakuwa changamoto.
Tupo na Clara hapa.
Hem, tuambie wewe ushafika kileleni mara ngapi?
Jamani nyie.
Clara, hiyo ni changamoto ya wengi, lazima utuambie.
Changamoto
Tufungukie Clara bana.
Kufika nimesha kufika, lakini hiyo mara ngapi aisee jamani?
Lakini sio mara zote.
Of course mara zote. Mwanamke mimi nilichokuja kugundua.
Sema mara zote.
Usizungumzie wenzio.
Siwazungumzie wenzangu. Kwa mimi nilichokugundua. Kufika kileleni sio kila unapofanya mapenzi kufika kileleni. Tofauti na wanaume. Mwanaume akifanya mapenzi lazima afike kileleni, lakini kwa mwanamke
Lazima afike. Changamoto kidogo.
Kwako. Na siku ambayo haufiki kwenye hicho kilele cha mafanikio, huwa unajisikiaje? Yaani unajutia kufanya au inakuwaje? Unaona ni uvivu wa yule mtu au unahisi ni mudi yako? Yaani ni nini ambacho huwa unakiona usipofika kileleni?
mimi sionagi inanili shida sana.
Kwani na siku ukifika kileleni unajisikiaje?
Tuambie ile hisia ambayo unajisikia.
Wow. Eh?
Tuambie ile hisia ambayo unaifeel.
Wewe mwenyewe umefeel mpaka umefurahi yani.
Hebu
La.
Jamani, hebu acheni nayo maswali.
yani wewe unatuambia kidogo. Wewe tupe tu ile hisia.
Ni no, ni kwa faida ya watu.
Ile hisia inakuwaje?
Jamani. Of course hisia yake ni tofauti.
Hatari. Haisimuliki.
Hebu tuambie inafananaje?
Yeah, ielezeke.
Inafananaje? Tuambie inafananaje?
Sijui nifananishe na nini, lakini hisia yake ni ya tofauti sana.
Utofauti wake ni upi?
Na anyway, na siku hiyo ndio mtu ambaye hata huwezi kukumbuka nauli.
Hebu linganisha hapo.
Au bado utakumbuka nauli ukifika kileleni? Yaani ufike kileleni na nauli, unakuwa na roho ngumu.
Amna, nauli hapana. Wewe kwa boyfriend wako yakupe nauli au hapana.
Nauli hapana. Okay. Basi sawa, mimi nimekusikia Clara, na tunashukuru sana kwa ushirikiano wa Kikangoni hapa kutoka QTV, kutoka kwa Clara.
Yeah. Tumemsikia Clara. Sasa unatakiwa unipe namba ya Meli.
No, mama, tutaongea off mic.
Maria, eh?
Off mic.
Off mic, eh?
Sasa swala la mwisho kabisa na la kipekee, wewe kwa mtazamo wako na kwa maono unayoyaona, unahisi Jay atakuoa?
Kama hapana.
Kwa nini sasa una date naye?
Yaani tunaita kwa sababu tunapendana.
Au na
Kwani wanaodate kudate wote lazima muoane? Yaani
yaani wewe unaona kabisa hapa ndoa uongo.
yaani naona kabisa hapa ndoa hakuna, lakini ndio hivyo.
Ila tunapoteza muda.
Viashiria
Uone kama una yani unamnyanyasia mahusiano yake mume wako wa baadaye.
ni unyanyasaji wa kijinsia huo.
Mume wangu baadaye yupi?
Sasa sio huyu, maana yupo atakuja.
Akija katokea basi, yeye mwenyewe si yuko huko na mahusiano yake mengine kama yupo huyo mume mwenyewe.
Sasa
Anamchezea mume wa mtu basi kama
uone kama unamnyanyasia mahusiano yake.
Hapana. Sasa nikae tu hivi niseme nisubiri mume wangu.
Kukaa ndo huwezi.
Siwezi kwa kweli.
Lazima bandika bandua. Na hapa sasa tuko mwishoni. Kwa hiyo wapenzi watazamaji wa QTV, yuko mwishoni. Kwa hiyo na yeye hawezi kuenda dukani na peku. Lazima aende na kiatu kununua kiatu. Kwa hiyo kazi kwenu. Na wewe amesha aoi. Ameshajua mzee J uoi. Acha kumnanili mwenzio, oa.
Acha kuchezea watoto wa watu.
J uoi na unatakiwa hapa uoe.
Au kifua kimeisha.
Umeona? No.
Huenda labda kifua kitakuwa kimeisha. Kwa sababu Je, anakagua?
Anakagua simu J sana, na huyu wewe upendi. Wewe mwenyewe sema ukweli upendi.
Of course sipendi kukagua simu.
Kwa sababu hii simu vitu ni vingi vinatisha. Wewe mjini utaishije?
Mjini nitaishi.
Na wewe mwenyewe ulivyo mzuri hivi, mjini utaishije bila hii simu?
Clara tuambie.
Hem tuambie ulikuwa unapata vocha ya bei gani?
Tukitoka kuonana mara nyingi akini drop atanipa 50,000 ya vocha, nitaamka naye kesho asubuhi.
Asipokupa ulikuwa unaona kama umepoteza muda eh?
Kwake of course nilikuwa napoteza muda kwa sababu
Kwa hiyo pale ulikuwa for business.
Yes.
Oh, kwa hiyo kuna muda wewe unafanya biashara na kuna muda huwa hufanyi. Yeah.
It depends na mtu na biashara gani unaizungumzia wewe.
Eh. Ah, nazungumza mimi, unazungumza wewe.
Hiyo ilikuwa nalipwa.
Nikuulize wewe, unasema nafanya biashara, inategemea biashara.
Hiyo ya kulipwa ambayo ilikuwa unapatiwa hela hii 50 mara.
Sema mtu ambaye umpendi ndio unafanya biashara. Mtu unayempenda ufanyi.
Biashara gani? Ya muda, kuonana na mimi muda au niwe na wewe?
Wewe unafanyaga ipi?
Ipi?
Mm.
Sina biashara ninayofanya. Sana sana tu mtu kama simpendi nikionana naye.
Mhm.
Kama hakuna hela alonipa kwa sababu unakuwa hakuna chochote anachotegemea, labda akinipa pesa ni kama tu nimefidia muda wangu.
Kwa hiyo muda wako ni kuanzia bei gani, labda nusu saa?
Nusu saa bei gani?
Bwana, maswali mengine unaniuliza?
Utuambie nusu saa.
Hamna bwana, hamna, no price.
Eh? No price. Ni free.
Ah, yani wewe unakadiria.
Ni free.
Sasa mimi ndo nitakupa, sio kwamba ni biashara.
Ni free.
Mtu kuna nake kupa hela hiyo.
Unakadiria wewe, wanakadiria wao.
Mimi hapana, sijui kadiria pesa.
Ngoja ukadiria.
Okay, swali langu la mwisho. Wewe ukifika nyumbani kwa boyfriend wako, nani huwa anaanza kumshawishi mwenzie kufanya mapenzi?
Mm.
Kumshawishi.
Mm. Tuambie. Tuambie.
Yeah, it depends.
Okay, tufanye ushaenda mara 5. Nani alifanya mara 3, nani alifanya mara 2?
Ah, hii kusema nani nifanya nani mara mbili.
Mm.
So, jambo mwingine inatokea tu wote mnajikuta.
Wewe ukuwahi kufosi?
Wewe lakini na wewe waga unaanzaga sometime.
Akuwahi kufosi?
Yeah. Kuforce hapana, hajawahi.
Wewe tu unaambiaga usijali.
Wewe hujawahi kufosi kwake?
Sijawahi kuforce.
Hujawahi kufosi?
Sijawahi.
Labda yeye hana munkali, lakini wewe bado una zile amsha zile za karibia tarehe zetu zile za kupata mimba. Kwa kuna miemko fulani unaipata vipi?
Sijawahi kuforce.
Inakuwaje pale? Hujawahi kufosi inakuwaje sasa? Au
Kawaida tu.
Eh.
Ah, unatulia tu, kama mtu hajisikii tu utalazimisha.
Okay.
Au lazimisha, okay?
Mimi ninataka kujua kitu kimoja kwamba ukifika ghetto kwa mwamba, hata kama sio mwamba huyu, hata wamba wengine, si unajua inategemea.
Mm. Akina sisi hao.
Ah.
Ah.
Kwenye wale wamba wewe huaga ndio unaanza kusema unahitaji au wao ndio wanaanza?
Ah.
Kwamba gani au sina mambo mengine unawazungumza gani?
Sisi?
Ambao ushawahi kuwa nao.
Sipendi kuzungumzia mahusiano yangu mengine yaliyopita.
Huyu wewe ndio huaga unaanzisha.
Kuanzisha nini?
Yeye ndio huwa anaanzisha.
Ah, nimeshasema it depends. Siku nyingine mood siku nyingine tu wote mnajikuta tu sio mnajisikia wote kufanya mapenzi, so ina happen.
Mudi eh. Na wewe ukifika pale unakaa dakika ngapi mnafanya mapenzi? Yaani ukishafika pap umeingia, unatumia muda gani mpaka mnafika kwenye kufanya mapenzi? Au ukifika tu mnaanza?
Jamani, sio kila mood kwa ni kila napoonana na boyfriend wangu nafanya mapenzi na kwenda nyumbani kwake.
Eh.
Hapana, muda mwingine imeenda tu.
Mnaenda kufanya nini kama sio mapenzi? Clara bana wewe.
Kwani mapenzi ni kufanya mapenzi tu?
Usitudanganye bana Clara.
Okay.
Eh?
Unawazungumziaje wale wadada ambao anaenda kwa mchizi nyumbani kwake, anajua kabisa huyu ni boyfriend wake, lakini akifika pale anaanza, bwana mbona una haraka?
Mm.
Usiniache bwana, sina nini.
Mm.
Alafu baadaye anakubali. Uoga ni nini hiyo?
Sitaki.
Sijui, labda mtu ni mapozi yake, sijui.
Wewe hujawahi kufanya hivyo?
Wewe pozi lako ni lipi?
Mimi
Ukienda kwa boy wako pozi lako ni lipi? Mhm.
jamani, mapozi gani tena? Mimi kwa boyfriend wangu kusema sijui nina haraka, sijai kusemaga.
Mm.
Wewe tu akihitaji unakuwa umwambia na haraka, unamwambia umechelewa.
Yeye kama anahitaji, mimi sihitaji, namwambia tu today no.
Labda kafosi alafu kampa baadaye uhujui au umwambie bwana maliza niondoke bana. Nataka umalize haraka haraka niondoke.
Sasa umalize haraka haraka, kwani nimeenda kufanya biashara ya kuuza mapenzi?
Mm.
Okay.
Labda sasa si yeye hakuwa na hisia.
Basi
Hakuwa na mudi kwenye muda ule. Eh.
Sijawahi kumwambia hivyo.
okay. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja kutoka kwako Clara, kama mtu ambaye unazungumza na mabinti wenzako.
Mm. Warembo wenzako kama wewe.
Unahisi ulitumia njia gani kumpata boyfriend uliye naye? Ana nyumba kumbuka. Ulitumia njia gani ili na wengine waweze kufanikiwa kumpata huyo boyfriend?
Mhm.
Kumpata wewe boyfriend wangu wa kwangu au kupata wa aina yake. Si hamna kitu chochote nilichokifanya, ni yeye tu mwenyewe alinipenda, akavutiwa na mimi,
Mm.
Mlikutana wapi?
nikamuelewa basi. Nakumbuka nilikutanishwa tu na rafiki yangu.
Connection.
Rafiki Yangu ndo alinikutanisha nao.
Maria.
Na marafiki wengi sio Maria, huyu na mwingine siwezi mtaja.
Wa kiume wa kike?
Wa kike.
Ni alikuwa rafiki yake.
Yes.
Ndo alikuona status.
Na sio serious. Nakumbuka rafiki yangu anapokaa.
Mhm.
Huyu ambaye ni rafiki yake huwa ni mitaa yake, huwa na sometimes huwa anaenda ana washikaji zake.
Mm.
Kwa hiyo kuna siku nilienda kumtembelea rafiki yangu akaniona kama mara mbili hivi.
Mhm. Mageto hiyo au ni wapi?
Na yule binti rafiki yako alikuwa, yani taarifa alikufikishiaje?
Hii.
Alikwambia bwana kuna oya yule kaka noma anakupenda,
Kwa sababu tena nilikuwa nimeshamjua, nilimwambia mnafahamu mtu fulani, nikamwambia yes, anamuona.
anakutaka au
Akaniambia yes, anataka mawasiliano na wewe.
namba.
Yes.
Ukamwambia mpe.
Nikamwambia yeye mpe, mimi huwa namba mtu sinyimi namba. Yaani utashindwa wewe kama ukipiga simu sisipopokelewa.
We.
Hem, taja namba basi watu wanani wanataka.
Sasa ndo nitajie Tanzania nzima namba.
Si kwani umesemaje?
Watajie. Wakupe madili.
Hapana, kwa naye kwamba mtu hahitaji, nihitaji namba mtu ambaye hahitaji.
Ambaye hahitaji si hatuandika.
Hapana. Hapana.
Mpaka wakufuate.
Tukiniomba namba
Jamani, mfateni muombe namba. Instagram unapatikana kwa jina gani?
Clara hapa.
tunapatikana kama boss_Claire255.
Boss underscore Claire.
Mfate DM muombe namba, hana shida kabisa Clara.
Boss. Mm.
Swala la namba yeye kwake sio tatizo sana. Yeye anakupa namba.
Boss Claire underscore B.
Claire.
Claire, okay.
Okay. Na namba alivyopewa yule alianza kucheki na message hi au mambo au ilikuwaje? Au alikupigia direct
Hakunipigia ni text.
kwenye WhatsApp au message za kawaida?
I text WhatsApp.
Ulijua moja kwa moja au ulijitambulisha?
Akaview profile kwanza.
Nilijua kwa sababu yule naye alinipa namba yake.
Mm.
Sasa naomba kuiona namba yake nimekutafuta.
Kwa hiyo ukawa save.
Sikuisave hiyo tu nilikuwa na kwamba aliniambia inaishia hivi.
Mm.
Na kwa nikawa nimekariri. Kwa hiyo nitafuta sikuwa na kwa moja kwa moja.
Ukafurahi. Wow. Ilikuwa ni usiku usiku eh?
Sikufurahi. Hapana.
Saa ngapi?
Haikuwa usiku.
Mchana.
Ilikuwa tu ni hamna, ilikuwa tu ni mida fulani vya jioni jioni.
Asubuhi. Hivi mtu akikutongoza asubuhi unamchukuliaje? Yaani saa 11 alfajiri anachat naye asubuhi unamwambia salama, alafu anamwambia mimi nakuelewa alfajiri.
Huyu ana mahaba. Ana mahaba ya kweli.
Sasa hiyo inategemea kama mtu nimekutana naye asubuhi yote sijawahi kukutana, hiyo nitashangaa.
Mm.
Yaani ulimpa namba juzi jana, alafu anaanza kutongoza alfajiri. Yaani umeamka hujapiga mswaki, message hii hapa.
Labda sijui kwa sababu sijawahi kukutana na hiyo situation.
Hivi wana kwa nini huwa mtongoza alfajiri? Inaonekana kuna majira fulani hivi ya kutongozea eh?
Hamna.
Muda mzuri, muda
Sio mwamba jioni.
Mimi sijui kwa watongozaji wenyewe.
mzuri ambao umetulia, sauti inatoka vizuri. Eh.
Asubuhi watu watongoza, asubuhi kuna vitu vingi sana kichwani. Mipango ni mingi.
Stress.
Ukiona mtu akutongoza asubuhi atakuwa anaweza kama mume kabisa.
Stress. Sasa Clara naye anatakiwa tuambie alikubali baada ya muda gani? Baada ya kupigwa maneno mazuri kweli kweli na Bwana J.
Clara ashamuelewa na rafiki yake alimwambia.
Eh? Alikuwa ameshamuelewa kabla.
Kwa hiyo swala alikuwa gumu eti.
Ilikuwa na ugumu. Ugumu ulikuwepo japokuwa hatukuwa na
Yaani ugumu au uliugumisha tu ili uonekane mtu fulani ambaye yani sio rahisi.
Alikuwa anajiblind.
Lakini moyo unasema wewe akaza.
Hapana.
Alikuwa anajiblind.
Hapana.
Yaani uko hujamtaka kweli?
Kumtaka
Kwa hiyo ikawaje ukamtaka?
Kumtaka, yani mimi kuwa na yule ilitokea tu mwanzo wakati nilikuwa naye nilijua tu ni mtu ambaye tutakuwa naye tu kwa muda afu nitaachana naye.
Part time hiyo kwa muda.
Yani
Lakini imeenda ikaja ikawa serious. Kwa hiyo sikumchukuliaga serious tangu mwanzo.
ile natamani niwe single ila na ukwiru na kabako. Kwa hiyo
Akaja kumuelewa baadaye.
Yaani baadaye sana ndio nilikuja kumuelewa.
sema tu baadaye ukamuelewa kwamba yani wewe utegemea labda one night alafu kumbe da mwamba yuko yuko vizuri.
Nilikuja tu kumuelewa baadaye. Hata no, sio one night. Yaani mtu tu ambaye kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye mahusiano yangu mengine ilikuwa hivyo nini.
Ambayo hayakuwa serious sasa.
Na haikuchukua muda fundo yake akaja kutoka mawasiliano. Kwa hiyo haikuwa rahisi hivyo.
Okay.
Ilikuwa tu rahisi. Si kutoka kwenye kuumia.
Haikuwa. Hamna.
Okay, ulitumia muda gani wakati amesha ku approach kwenda kulala naye sasa?
Jamani.
Mm. Ulitumia muda gani bana?
Sema.
Muda gani?
Watu wanaamini eti mkilala siku hiyo hiyo, mmeapproach siku hiyo eti unaonekana muuni, ni kweli?
Jamani. Hamnaga kitu kama hicho bwana.
Kama wewe mbona ilikuwa siku hiyo hiyo na mpaka leo mnadumu? Uongo.
Haikuwa siku hiyo hiyo,
Ni kesho yake.
Ilikuja
lakini no bwana.
Kesho yake jioni.
baada ya muda gani ilikuwa? Ilikuwa baada ya muda.
Haikuchukua muda sana.
Kama kesho yake hivi. Nakubali. Mambo hauwezi kulaza damu kwa sababu huwezi jua.
Hamna bwana. Hamna. Wewe siwezi jua nini?
Mtu anaweza kaondoka bwana.
Sasa la mentali hilo, mtu anatembea mazima.
Hakuna.
Okay, basi mpaka hapa tumefikia tamati katika kipindi hiki cha Kikaangoni, mambo ya mahaba ya Kikaangoni. Tulikuwa na Clara. Ametueleza vitu vingi sana kuhusiana na mahusiano. Najua mtazamaji wa QTV umepata experience ya kutosha kwenye mahusiano kupitia Clara.
Yeah. Clara binti mrembo.
Kwa hiyo hata maboi mmefahamu mbinu gani za kutumia za kupata wadada warembo kama akina Clara au vipi bwana? Wewe tumia rafiki yake tu. Mcheki rafiki yake au tuna mahusiano?
Mary, anaitwa Mary. Anaweza kumcheki.
Inaweza ikawasaidia pia.
Kwa sababu rafiki unajua unakuwa unamwamini eh?
Wanaweza kumcheki Mary.
Sio kumwamini.
Kumbuka hata yule wa hali ya yule Maria alikwambia oya pita naye.
Sio kumwamini kwa sababu tu marafiki wanakuwa na ushawishi tu mkubwa. Atakushawishi nini?
Kwa hiyo ukitaka kumfuata wewe tafuta marafiki, tafuta watu walio marafiki zake wa karibu karibu, afu wewe ongea nao utanikumbuka. Bwana, utakuwa pamoja nasi tena wakati mwingine tena, na hii ni QTV.
TV, yeah.
Ulikuwa na mimi Alex Fighter au wananiita Mnyamwezi wa Unyamwezini, mtoto wa babangu. Yaani ni mitano tena mwanangu, huwa hapa mkono. Lakini sikuwa mbali, nilikuwa pamoja na ndugu yangu hapa.
Ya upande wa pili ni Kinunda Junior, mtu wako makini kabisa. Eh bana, tunamalizana na Clara kama unavyoona. Clara, una neno gani la kuambia? La mwisho, malizia basi. Wacha tukusogeze.
Sina cha kuambia.
Hebu irudie basi page yako ya Instagram, huenda labda kuna wadau ambao wameshakuwa na tayari wanahitaji wakutafute. Naomba ututajie kwa mara ya mwisho basi kwenye mic. Kisogelee mic tufunge kipindi chetu rasmi.
Okay, kwa majina ya Instagram natumia kama boss_Claire255.
Okay.
Kumbe Clara ni boss. Basi kama unavyoona hapo chini ni akaunti yetu ya YouTube QTV. Utapata interview nyingi na vipindi vingi mbalimbali kutoka QTV. Asanteni na karibuni tena.
Kikaango cha mahaba, cha mahaba.
Kikaango cha Mahaba.